Tupo katika msimu na majira mengine kabisa, ni 2021 na pakeji yako iko pale pale. Karibu katika Campus Connect, sehemu ambayo ni sahihi na pekee tunapokuletea na kukutanisha na vijana kutoka vyuo vikuu mbalimbali kote nchini Tanzania ambao wanajishughulisha na vitu vya tofauti katika sayansi, ugunduzi, uvumbuzi, biashara na hata katika ujasiriamali. Na hii leo kama wahenga wanavyosema, jungu kuu halikosi ukoko. Nipo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ndaki ya teknolojia na uhandisi, ndaki ya uhandisi na teknolojia. Jina langu ni Wilson Malima, nitakukutanisha na wanafunzi kutoka ndaki hii ambao wamefanya vitu vya tofauti mbali na masomo yao ya darasani. Lakini pia baadaye baadaye tutakuwa na one on one kama ninavyokuambia, lakini pia tutakuwa na campus discussion forum. Bila kusahau nitakwenda kuzungumza na kiongozi wa serikali ya wanafunzi wa ndaki hii aweze kutujuza mawili matatu kuhusiana na hii ndaki. Mambo vipi? Karibu tena, kama nilivyokuambia hii ni Campus Connect na hapa tunakwenda kuzungumza naye kiongozi wa serikali ya wanafunzi wa ndaki hii. Mambo vipi?
Aisee, poa, ni aje?
Salama kabisa. Unaitwa nani na wewe majukumu yako ni yapi katika ndaki hii?
Naam, naitwa Nasari Geoffrey, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasoma shahada yangu ya kwanza ya uhandisi ujenzi ama civil engineering.
Naam. Naam. Naam.
Naam, majukumu yangu kama kiongozi ni kuhakikisha kwanza maslahi ya wanafunzi katika ngazi za juu za chuo zinakuwa ziko settled kabisa. Lakini pia ukiangalia katika uongozi wangu nimehakikisha kwamba wanafunzi wanapata na connect michezo na connect issues za academics, lakini pia issues za culture na vitu kama hivyo.
Naam. Na kwa kifupi ndaki hii ina kozi ngapi labda?
Ya COET, kama COET kuna kozi 13, lakini pia kuna department 6.
Okay. Basi asante sana kiongozi Nasari. Nashukuru sana kuwa hapa.
Nashukuru. Nashukuru pia, karibu sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Mlimani TV, karibu tena. Hii ni Campus Connect na hii ni one on one. Kama nilivyokuambia kwamba nitakuwa nao wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoka ndaki ya uhandisi na teknolojia. Naona niko nao hapa, wapo wanatabasamu. Nitaomba wajitambulishe majina yao, watuambie wanasoma nini. Mambo vipi?
Salama.
Unaitwa nani na unasoma nini, huko mwaka ngapi?
Kwa majina naitwa Shaban John Kamulika, Engineering, mwaka wa tatu.
Asante Shabani. Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Paul Mahola, niko mwaka wa tatu civil engineering.
Okay, civil engineering ni nini kwa Kiswahili?
Kozi ya uhandisi wa majengo na mabarabara.
Uhandisi wa majengo. Okay, asante sana. Naam, wanafunzi hawa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameweza kufanya kitu cha tofauti mbali na masomo yao ya darasani. Sasa nitaomba niwaulize moja kwa moja watuambie mmeweza kufanya kitu gani cha tofauti, mtazamaji aweze kukijua zaidi.
Okay. Sisi kupitia elimu tunaopata darasani, hasa kupitia masomo ya practicals, tumekuja na ubunifu mbalimbali, innovation, na moja kati ya innovation tulokuja nao imebase katika masuala ya water resources, maji, ambayo hiyo elimu tulipata kwenye masomo yetu ya mwaka wa pili kupitia masomo ya practicals ya maji.
Naam. Water resources. Naam. Na kupitia hayo masomo mmefanikiwa kutengeneza kitu gani?
Okay. Sisi tumetengeneza mfumo wa automatic water monitoring and controlling system, yaani mfumo wa uangalizi wa maji na matumizi ya maji kwa remotely kwa kutumia vifaa vya kielektronic kama simu ya mkononi na laptop.
Naam. Kwa hiyo huo mfumo wa maji unatumika sana sana wapi?
Okay. Huu mfumo wa maji wenyewe kwanza kabisa unavyofanya kazi unaweza uka monitor au ukafanya uangalizi wa matumizi ya maji, ubora wa maji, yani water quality, Lakini pia ukagundua upotevu wa maji kwa kutumia simu yako ya mkononi au website kwenye laptop yako, mfumo ambao unaweza ukafanya kazi katika maeneo yoyote kama nyumbani, kiwandani au shambani au katika institute yoyote ambayo itahitaji uangalizi wa maji.
Naam. Naam. Naona mko wawili hapa na
Yes.
Brother Paul Mahola.
brother Paul Mahola.
Ndio.
Na mmewezaje kufanikiwa kutengeneza hichi kitu mkiwa wawili? Labda ni Paul.
Unajua kitu chochote kizuri lazima kuwe kuna kitu tunakiita teamwork.
Naam. Yes.
Yeah. Kwa idea ilikuja baada ya sisi kupata mafunzo kupitia zile practical tulizokuwa tunafanya ya katika mwaka wetu wa pili.
Naam.
Kupitia zile ideas na ile knowledge tukadecide ku come up na hiyo kitu, ambayo lengo ya hiyo kitu mainly ni kupunguza water losses
Naam.
na kuongeza quality ya maji ikitokea in case unajua kuna matatizo ya maji kutokuwa safe kwa ajili ya matumizi.
Okay. Na mpaka kufikia sasa mmefikia wapi na hiyo teknolojia yenu?
Okay. Mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ubunifu umefika mbalimbali, umepiga hatua. Nikiwa na maana kwamba kwanza tulifanikiwa, nilienda Dodoma katika maonyesho ya maji ya kitaifa, ilikuwa kongamano la maji la kitaifa mwaka jana mwishoni wa mwaka Novemba.
Mwaka huu. Mwaka jana. Naam.
Tukafanikiwa kukutana na wadau mbalimbali wa maji ambao ni mashirika, kampuni, watu binafsi na vitu vyote vinavyodeal na maji hapa nchini. Kwa kukutana huko tulipata fursa hayo mashirika na wadau wote wa maji kupitia na kuona ubunifu wetu sisi kama vijana, wakapita wakaangalia, na tunashukuru tulikutana na baadhi ya wadau ambao walipenda baadhi ya parts katika hiyo design, make ni design kubwa ambayo ina comprise ya vitu vingi vingi.
Naam.
Umeona vitu vingi vingi kama nimetaja hapo vitu vikuu: matumizi ya maji, water quality, na pia upotevu wa maji.
Naam.
Hivyo ni vitu vitatu tofauti, ila katika vitu vitatu tofauti sisi tukaviweka kwenye mfumo mmoja. Umeona ko
Na hapa yani mliwezaje sasa yani kukaa kwa pamoja nyinyi wote wawili afu mkaja na idea kwamba mtengeneze kitu cha kuweza kudhibiti upotevu na ubora wa maji kiujumla? Labda nianze na nani, na Paul. Yani
Tuliwezaje? Kupitia zile practicals ndo tulipata ujuzi.
Naam, wote wawili.
Wote wawili, maana tulikuwa tunaingia vipindi sawa, kipindi cha mwaka wa pili.
Yes. Naam.
Na kuongelea kuhusu muda, mara nyingi ndio idea ilikuwepo, japokuwa masomo yalikuwa yanabana, umeona. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia ule muda free, lakini sana sana project tulifanya vizuri kwa makini kipindi tuko likizo.
Kwa mlifanya kama mradi.
Ni kama mradi hivi.
Naam. Sasa na chuo sasa kina play part gani, yani kinaweka mchango gani katika project yenu ambayo mmeweza kuitengeneza?
okay. Chuo mpaka sasa hivi kwanza tunakishukuru kwa elimu inayotupatia. Manake vitu kama hivi huwezi kuvifanya kutokea yani from nowhere, naweza nikasema. Umeona wana kwanza kabisa inatokana na what do you have, what did you gain katika masomo yako, umeona. Na sisi kupitia hizo practicals tukaona bana vitu vingi, water quality mpaka kugundua ubora wa maji. Mara nyingi vifaa ambavyo vinapima moja kwa moja kwa mtumiaji let's say yupo nyumbani huwa ni ngumu sana, mpaka mara nyingi wapeleke maabara mbalimbali, umeona na.
Naam.
Sasa kupitia hilo tatizo na tulivyoona kwamba tunaingia kwenye practicals za kumbe water quality waga inapimwa na ni maabara, umeona. Tukasema what if tukakaa pamoja tuje na mfumo ambao utamsaidia mtu yoyote, maybe yupo nyumbani, yupo kiwandani, yupo wapi, kuweza kumonitor maji yake yapoje.
Kwa hiyo hiyo system yenu labda niulize, imeweza yani kufanikiwa kwa kiasi gani? Labda imeshaanza kutumika majumbani au chuo wameweza kutumia hapa hapa, au ni vipi? Po.
Yes, ningependa kulijibu hilo swali. Mpaka sasa hivi katika design ya haya mambo sasa innovations, na ukiangalia nafasi ambayo tupo sisi kama wanafunzi, huwa zinaenda by forms. Mpaka sasa hivi kifaa kipo kwenye prototype form.
Unaposema prototype ni nini zaidi?
Prototype by definition naweza nikasema ni a demo of something, yani ni mfano wa kitu.
Mfano wa kitu.
Mara nyingi sasa kwenye maonyesho sasa kwa sisi wanafunzi mara nyingi watakuja na prototypes, yani mfano wa kitu kitakuwaje. Kwa sisi tukajaribu kuja na mfano wa kitu kitakuwaje, ndo tukaja na huu mfumo wetu kwamba mfumo wetu utakuwa unafanya kazi moja mbili tatu hivi hivi na hivi. Kwa hiyo hapo ni huwa tunakusanya vile vifaa ambavyo vitatusaidia kufanya mfumo uweze kufanya kazi ukiwa kwenye ile, yani kwenye kwa mfano, umeona? Then ndo hapo sa mtu binafsi au mashirika au mtu yoyote au hata mimi mwenyewe ninapotaka kukiendeleza, kuna kitu kinaitwa kuscale up.
Naam.
Kuscale up, nitakuja sasa kukiboresha zaidi kwa kukiscale au kwa kukiongeza kutokana na ukubwa naotaka. Labda kwa mfano
Bwana, mmeongea maneno mengi sana ya kisayansi na ya kiteknolojia. Najua hiyo inahitaji yani fedha nyingi sana kuweza kukamilisha hicho kitu. Sasa mimi niulize, nani anawashika mkono au ni nyie wenyewe mnatoa fedha zenu na mnazitoa wapi kama wanafunzi? Eti Po.
Kwa issue ya fedha kwa sasa hivi kwa tulipofikia tulikuwa tunajifinance wenyewe na pia hela kutoka kwa wazazi.
Wenyewe kwa wazazi. Naam.
Japokuwa ni kidogo lakini imefanikisha project mpaka ilipofikia.
Kwa hiyo tuseme hakuna yani chuo hata akiwasaidia kwa namna yote ile katika masuala mazima ya kipato katika huo mradi.
Kwa sasa hivi bado, lakini kuna muda walimcheki jamaa.
Naam.
Yeah. Ongea naye eleza.
Jamaa, naomba utuambie ni kivipi labda.
okay. Kwa kweli kama Paul alivyosema, mpaka kufikia hapa, kufikia kwenye prototype form. Prototype ndo first phase of the product, yani mfano wa product. Tulijifinance sisi wenyewe kwa
Wenyewe kama. Na imegharimu kama kiasi gani kwa
haraka haraka kwa vifaa tulivyovitumia kwa prototype form ni kama around 100,000, kwa sababu tulikuwa tunatumia simple electronic devices ambazo zenyewe practically kuiweka kitu in a real world lazima we scale.
100,000?
Kuiscale yani kuiongeza ukubwa kutokana na ukubwa unaotaka uendane na project yako. Kwa mfano labda project iende kutumika nyumbani na iende kutumika kiwandani, itakuwa scaled kwa viwango tofauti. Kwa mfano nyumbani itakuwa ndogo, kiwandani itakuwa kubwa.
Sasa kwa kumalizia, naona muda wetu uko nje kidogo.
Sasa
Kwa kumalizia, naomba mniambie kifupi changamoto zipi nyie mnazipitia katika huo mradi wenu nyie kama nyie. Naomba tuanze na Paul. Unapitia changamoto zipi kushirikiana na Shabani hapa?
Kwa sasa hivi changamoto tunazopitia ni upatikanaji wa vifaa vyote vinavyohitajika kwenye scaling na kuongeza hiyo nanili, kuongeza ukubwa wa hicho kifaa.
Vifaa vyote. Naam.
Ya, changamoto ndio hiyo.
Hamjawahi kupigana Shabani?
Kupigana hatujawahi, ila katika haya mambo ya design tunajua kila mtu anakuwa na wazo lake tofauti. Kwa kupishana kupishana waga kupo kwa wanao design.
Na mnasolve vipi?
Labda tutumie kusolve, inabidi sa kukaa pamoja na kuja na kauli moja kwamba hichi labda Paul, hichi kifaa ulicho suggest tutumie, hapana, tuongeze hela kidogo tuboreshe zaidi ili prototype ivutie zaidi yeah.
Sasa kuna mwanafunzi au kijana yuko mtaani ana idea au hana idea au ni mwanafunzi hajaanza kufanya kitu chochote, lakini anasoma anasubiria ajira. Mnamwambia nini aweze kufanya kama nyinyi mlivyofanya, mbali na masomo? Yani anasoma lakini aendelee na kufanya kitu anachokitaka,
Okay. Yani ukiwa na maana ya mwanafunzi then
au kijana yote ile ambaye yuko mtaani.
okay. Kwa sisi tunamshauri kwa sababu sasa hivi dunia sasa hivi inaenda kasi sana.
Naam.
Teknolojia inabadilika, mambo yanabadilika.
Yes.
Sasa ili kuendana na kasi ya teknolojia, kwanza kabisa we have to collect information, to collect data na kujua jinsi gani tutajitune.
Umeona? Kwa hiyo mimi kwa mwanafunzi huyo mi na suggest kwanza kuangalia zaidi dunia inakoelekea, kuwa informed. Kitu cha muhimu ni kuwa informed. In order, namba za simu ambazo naweza nikazitaja 0784 030683.
Je, kama kuna mtu anataka taja haraka haraka.
Shabani Kamulika.
Basi shukrani sana Shabani, shukrani Bwana Po. Mtazamaji, kama ulivyoweza kuona ni wanafunzi hao kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nilikuwa nao katika 101, wameweza kutuambia wametengeneza system ya kucontrol maji katika ubora na kudhibiti matumizi. Na wewe unaweza ukafanya kitu chako cha tofauti. Jina langu lilikuwa na mimi Wilson Malima katika 101, tukutane katika discussion forum. Karibu tena mtazamaji, hii ni Campus Connect, tunaendelea na tuko pamoja. Huu ni wasaa wa Campus Discussion Forum na mada yetu siku ya leo ni kwamba utolewaji wa fursa kwa wanafunzi wanapohitimu vyuo ukoje. Na hapa nipo nao wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Naona wako hapa wanatabasamu kabisa, naomba wajitambulishe. Mambo vipi?
Aisee, safi.
Unaitwa nani brother?
Kwa jina naitwa Speratus Salesius.
Speratus Salesius.
Naitwa Irene Simon, mwanafunzi wa mwaka wa pili.
Naitwa Irakoze Ngeze, mwanafunzi mwaka wa kwanza COET.
Naam, nipo na hao wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tutakwenda moja kwa moja watuambie nyie mnajuaje kuhusiana na tukisema neno fursa? Fursa. Kakangeza.
Naweza nikasema fursa ni kama mwanzo au ni kama platform ambao mtu anaweza akaitumia ili kujibuild na kugain ili kwenda kwenye another stage ya maisha yake.
Naam, asante sana.
Fursa.
Sasa je, utolewaji wa fursa kwa vijana au wanafunzi wanapohitimu chuo ukoje? Nyie mnauonaje? Tuanze na nani? Ladies first, eh? Karibu Irene.
Kwa mtazamo wangu unavyoona kwa utolewaji wa fursa kwa wanafunzi hasa wa vyuo vikuu wanapomaliza vyuo, yani hii tuseme ni two way, ni kitu ya aina mbili, kusema kwamba yani fursa zinatolewa, fursa zipo, lakini tatizo inakuja changamoto idadi ya watu.
Naam.
Yani unakuta kila mwaka wanafunzi wanamaliza takriban wanafunzi milioni 2, alafu unakuta fursa za ajira zilizotoka ni kama ambazo zinaweza kuoccupy wanafunzi 200,000.
Naam. Naam.
Sasa wanafunzi wengi sana unakuta wamebakia mitaani, ndio unakuta watu wengi wanakosa kazi. Hiyo haimaanishi kwamba fursa za ajira hazijatoka, lakini tatizo linalokuwa kwa wanafunzi ni kwamba kila mwanafunzi ambaye anamaliza anakuwa na lengo ama na wazo kwamba nikimaliza naenda kuajiriwa.
Naam, asante Irene, tutarudi. Speratus, eh?
Naam, kwa sasa kama inavyoonekana kwamba sasa hivi Tanzania wanaomaliza kwa Tanzania sasa wanafunzi wanaomaliza ni wengi kuliko kazi ambazo zipo zinazohitajika kufanyika.
Naam. Naam.
Kazi ni nyingi zinazotakiwa kufanyika, ila ili uweze kuzifanya lazima upate fursa au kutumia elimu yako ulionayo, sababu na kazi nazo zinabagua, mwenye elimu hii afanye hii, mwenye elimu hii afanye hii, na kuna zile kazi ambazo zina generalize kwamba kila mtu anaweza kufanya.
Naam. Naam, asante sana Speratus. Sasa je, ni wanafunzi wakae kwa kutegemea fursa au za kuajiriwa au kujiajiri, nyie mnaonaje? Naona Ngezi anatabasamu. Karibu.
Asante. Mi nitakuwa tofauti kidogo na uongeaji uliopita.
Naam.
Wote wameongea kuhusu fursa za kuajiriwa, lakini shida kubwa ambayo inajitokeza kwenye fursa, ndio fursa za kuajiriwa ni chache kuliko watu ambao wanapatikana, lakini pia elimu au ability ya wanafunzi wengi wanaomaliza chuo kujiajiri wenyewe pia kwa ni changamoto.
Naam.
Hence hizo fursa za kujiajiri mwenyewe au kusimama mwenyewe zimekuwa ni ndogo pia kwa sababu ya uwezo wa wanafunzi wenyewe kujiajiri.
Irene?
Nadhani kuna msemo wanasema kwamba if you don't build your dreams, someone will hire to build your dreams. Yaani kwamba usipozalisha ama usipojenga ndoto zako, basi mtu atakuajiri ili uweze kujenga ndoto zake.
Naam.
Nadhani kama wanafunzi tukienda na huu msemo utatusaidia sana.
Yaani tunapomaliza tusiende na notion kwamba naenda kuajiriwa, bali tutoke na notion kwamba naenda kujiajiri. Wote tukitoka na notion hii, I'm sure 100% ama kwa kiasi fulani sana tuta reduce hizi unemployment rates. Kazi zitapatikana na ajira zitapatikana.
Sasa nibaki hapo kwako Irene. Je, mwanafunzi huyu atajiajirije na wakati ndo anatoka chuoni, anapata wapi mtaji wa kujiajiri au anafanya vipi?
Swali zuri. Unajua tunapoongea swala la ajira, tusiangalie kwamba, tusiwaze kwamba ukishamaliza kusoma ama ukishamaliza masomo ndio uwaze kuhusu ajira.
Naam.
Unaweza ukaanza ajira hata ukiwa unaendelea bado na masomo. Kuna zile ajira ndogo ndogo, unaweza ukajiengage katika activities ndogo ndogo. Wanafunzi wako na hitaji, mfano kama vipindi vya mitihani, mahitaji madogo dogo kama ya kalamu na vitu vingine, vitu kama hivyo. Unaweza ukajiengage katika vitu hivyo vidogo vidogo, na hata unapomaliza I'm sure utakuwa umeshafahamiana baadhi ya watu na watu fulani, utakuwa kuna sehemu umeweza kujifanya nini, kujiengage, kwa hata uwezo wa kujiajiri ni mzuri.
Asante sana Irene. Sasa ndio wanafunzi wanahitaji kuajiriwa. Je, wanapomaliza chuo, wanapo graduate wanaajirika? Eti Speratus,
Kwa teknolojia ya sasa kuna wanafunzi wanaajirika, kuna wanafunzi hawaajiriki pia, na ajira nazo zinategemeana na tabia ya mtu.
kivipi?
Fursa mtu naye ili akupe fursa. Unajua elimu ya chuo inaruhusu interaction, sio elimu inayokaba kwamba ukae shuleni muda wote, hapana. Ni elimu ambayo unaweza ukafanya ili mradi ufanye coursework, kila kitu kiende, lakini huku mtaani nako je, ufikirie what about your future, utafanyeje ukimaliza hapa? Kwa hiyo fursa mtu naye akuajiri lazima upate interaction na watu, anakutrain, anaangalia heshima, anaangalia adabu, unaishije na watu. Sio tu tuna concentrate na masomo huku wakati vitu vingine kule nje vinatupiga chenga.
Na atafanya vipi huyo mwanafunzi?
Huyo mwanafunzi ni swala la kumanage tu muda wake, kwamba muda huu nafanya hivi, muda huu nita interact hivi, muda huu tukifanya hivi. Nadhani tubadilike kulingana na mazingira. Ukiwa na wanafunzi wasomi wenzio unakaa kisomi, ukienda kule mtaani unashughulika tu na kazi nyingi zipo za kufanya ambazo wakati kazi inatafuta kazi. Wakati unafanya kazi unaweza ukawa unatafuta kazi. Ya, kwa hiyo ukifanya kazi ukaona sasa nimepata sehemu ya kujishikiza, hivyo hivyo unafanya kazi mpaka unatoka.
Sasa nyie kama nyie, labda tuseme mmepata nafasi ya kuongea na serikali, mnaiambia nini serikali katika kuwaajiri wanafunzi, yani kupunguza tatizo la upungufu wa ajira, ukosefu wa ajira katika nchi yetu? Nani Ngeze?
Kwanza nipende nianze kuipongeza serikali kwa jitihada zinazoonyesha kwa kuendeleza kuongeza ajira kwa vijana, lakini pia kitu cha kuishauri serikali cha kuongeza, kama hamna nafasi za ajira, angalau kuwe na nafasi za internships ambazo mwanafunzi aliyemaliza chuo anaweza kafanya internship ya miaka 2 au 3 ili pindi ya kuajiriwa ile kwenye pale kwenye necessity za kuajiriwa ile miaka 5 au miaka 3 ya experience, tayari atakuwa na experience japo hajaajiriwa, lakini amefanya kazi kama internship kwenye serikalini.
Kwa kumalizia, Irene, naomba utuambie ni nini kifanyike, labda naomba uwe wa mwisho.
Cha kumalizia labda niseme kwamba elimu izidi kutolewa hasa kwa wanafunzi. Wanafunzi wajiengage sana katika masuala ya ujasiriamali.
Naam.
Wajifunze, wawe na ile notion ya kujiajiri wenyewe. Tukitoka na hiyo notion itatusaidia sana.
Naam, asante sana Ngeze, asante Irene na Speratus, nimefurahi sana kuwa na nyie. Mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa wanafunzi na kutazama wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mada yetu ilikuwa ni je, utolewaji wa fursa kwa wanafunzi wanaohitimu katika vyuo vikuu upo sahihi au uko sawa? Nadhani umewasikia wanafunzi hawa. Ulikuwa na mimi Wilson Malima katika Campus Discussion Forum. Maganga atakuwa nawe katika Do It Yourself. Kwaheri.
Habari na karibu tena katika Do It By Yourself. Mara nyingi hapa sisi tunakufundisha vitu vingi ambavyo vinafanyika, lakini labda uvifahamu. Nataka sisi tukufundishe jinsi gani ya kuvifanya, lakini katika ku Do It By Yourself kuna vitu vingine vingi ambavyo vinafanyika labda kwa fikra nyingine ya tofauti. Tupo katika ndaki ya masuala ya teknolojia lakini pia na uhandisi. Niko naye mwanafunzi hapa mmoja, yeye kuna vitu anavyofanya, atavielezea mwenyewe ni vitu gani na amevifanya fanya vipi. Habari yako, unaitwa nani, lakini unafanya nini?
Naitwa Edna Mela. Natengeneza transparent films kwa ajili ya kupreserve nyanya zetu, matunda yetu.
Mtu akishasikia transparent labda anaweza sielewe, labda hata au ni hii hapa
Transparent film ni kwamba inaonyesha ni it's transparent, not opaque.
kwamba unaweza kaangalia kwa mfano nikishika hivi na kuona, si ndio?
Yes.
Okay, sawa. Sasa unafanyaje vitu vyako?
Kuitengeneza hii kwa ajili ya kupreserve nyanya zetu tunatolea from biomass, ambao the main biomass tunayoitumia ni crab shells. Kwa hizi crab shells tunazifanyia mechanical and chemical treatment, tunapata colloidal suspension ambayo ndo kama tunaiona hii hapa. Alafu baada hapo hiyo colloidal suspension inatumika kutengeneza hii transparent film kwa ajili ya kufunikia nyanya zetu na kuzifanya zikae kwa muda mrefu sana kuliko hizi nyanya za kawaida.
Kwamba unachokitengeneza kinatumika kuhifadhi nyanya.
Yes. Kwa hiyo I mean, tunajua nyanya zetu hazikai hata siku 5 kabla hazijaharibika. Kwa hiyo kwa kutumia hii film ambayo ina properties, I mean microbial properties, inaweza kuprevent microbial attack kwenye nyanya zetu na kuifanya ikae kwa muda mrefu kuliko, I mean kama 7 au more than a week kuliko hii, I mean preservation ya kawaida ambayo inakaa for 5 days.
Na kwa hivyo vifaa vyako ndo kama hivi, huu ndo mtiririko wa hicho kitu.
Yes, huo ndo mtiririko natoka from crab shells, ndo hizi hapo unazoziona, unazisaga into small particles, alafu pia unafanya chemical and mechanical disintegration, unapata colloidal suspension. Hii colloidal suspension ndio inatumika kutengeneza transparent film ambayo ndo hii hapa.
Unaziuza ama ni kwa ajili tu ya chuo peke yake?
Kwanza ni project, then afterwards tutaangalia kuhusu kutengeneza mass production kwa ajili ya kuuza.
Sawa, huyu ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wako hapa katika ndaki ya masuala ya uhandisi na teknolojia. Tumezungumza naye, ametengeneza hii hapa inaitwa film transparent ambayo inatumika kuhifadhi nyanya.
Transparent.
Kuna vingine vingi ambavyo viko hapa. Tafadhali endelea kubaki nasi. Tupo katika Do It By Yourself, na katika eneo hili nimekuambia kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika. Kimojawapo atatuelezea mwanafunzi huyu hapa. Unaitwa nani, lakini pia kinachofanyika hapa ni nini labda?
Kwa majina naitwa Martin Peter. Hapa nafanya impact test. Mimi ni mwanafunzi nafanya project ya kurepair leaf spring kwa kutumia welding technique. Leaf spring zinatumika katika magari, katika madaladala, lakini imeonekanika kwamba kurepair leaf spring by welding kwa kuchomelea, ile joint imekuwa sio strong, imekuwa ikifeli mara kwa mara. Kwa hiyo hapa tunafanya test ili kupima ile strength ya ile joint. Test yetu inaitwa impact test. Kwa hapa najibu kwa kupima strength ya hiyo joint.
Unaweza ukaijaribu labda hiyo strength.
Specimen ndio hii hapa kama inavyoonekana. Hii ni V notch. Tunapoiweka inabidi igeukie opposite na hii striking pendulum yetu. Hapa ngoja nionyeshe jinsi ambavyo tunaifanya. Baada ya kuweka specimen yetu, sasa tunairuhusu hii pendulum yetu iende ika strike hiyo specimen.
Kwa hiyo sasa hapo kilichogundulika kwamba hiyo specimen ambayo umetumia ni bora ama si bora.
Hapana. Hapa baada ya kufanya hivi, hapa kuna scale ambayo itatuonyesha energy kiasi gani imetumika ku break specimen. Sasa kujua hiyo energy, nitajua ni strength kiasi gani ya hii specimen, ina strength kiasi gani, ina toughness kiasi gani.
Sawa. Shukrani mtazamaji, kama ulivyoshuhudia hapa, ni huyu ni mwanafunzi ambaye amekuonyesha jinsi ya kupima ubora wa vitu. Ametuonyesha hapa chuma ambacho ulivyoangalia huko kinaonyeshaje kwamba ni bora ama sio bora.
Hapa inaonyesha energy tu ambayo iliyotumika kuvunja hii specimen. Sasa ili nijue kama ni bora au sio bora, inabidi nifananishe na ile strength ya original.
Material.
Huyo ni Martin Peter ambaye ametuonyesha jinsi ya kupima ubora wa vitu katika eneo hili. Katika Do It By Yourself, katika kipindi hiki ni kuage tu nikwambie kwa heri mpaka wakati mwingine. Mie ni John Maganga.